Kikuu cha Mtakatifu Paulo, tunapenda mawimbi ya lugha.
Barabara, ahlan wa sahlan. Siku zote wanasema kwamba atangazaye milimo si mwana wa ruari, na kikalia kigoda mtii. Kwa kudura, majazi na hiba zake Mwenyezi Mungu, tunakalia makochi haya kupiga makafi na makasia kipindi hiki Mawimbi ya Lugha, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu, tubanane sako kwa bako, anavyosema Waswahili, udugu wa nazi hukutania chunguni. Azali yote, naitwa Kaka Okello Kevin na ninao wageni ambao wamekwisha jaajaa studioni kama pishi la ubwabwa, ukipenda siafu wanaenda kuhemera. Nikianza nawe Bwana Nyongesa, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ni fahari kuwa nawe.
Naam, nashukuru Mungu tumepata uhai tena na nadhani kwamba wanasema tulikuwa tumeyavulia nguo, hatuna budi kuyaoga.
Naam. Naam. Naam.
Tulikuwa tumeanza masuala ya insha na leo tumeamua tuyaendeleze.
Naam. Karibu ndani ya kipindi.
Asante.
Naam. Bwana Lunani, Ustadi Lunani.
Nashukuru, inakuwaje?
Salama salimini.
Mungu anasaidia tu.
Naam.
Aha.
Kasarani hali vipi?
Tupo tunashukuru, tunakazana tu.
Naam. Naam.
Hayo ndio maisha bwana.
Wanafunzi wako wazuri kweli kweli, pamoja na usimamizi wa shule.
Nashukuru Mwenyezi Mungu anasaidia. Tunanyenyekea kwa hilo.
Naam.
Asante.
Nafurahi kwa mapokezi mliotupa, mapokezi mazuri.
Karibu tena, ndio hivyo tulivyo bwana.
Naam. Naam.
Wanasema kwamba udhaifu wetu ni kuwa wakarimu.
Naam.
Hayo ndio maisha.
Naam. Na mlikuwa mmeniarifu kwamba leo hii tunaendeleza ule mkururo wa insha, na leo tutakuwa tunaangazia insha mbalimbali, si methali, si barua, si mdokezo, si za kuanzia na kumalizia.
Naam, naam.
Naam, sasa naomba tuanze.
Insha mwanzo, insha ni utungo, ni mtungo ambao umeandikwa katika lugha ya nathari.
Naam.
Lugha ya nathari ni ile lugha ya kawaida. Nikiruka kidogo katika ushairi, kuna swali wanauliza kwamba eleza shairi katika lugha ya nathari, na majibu huwa ueleze katika lugha ya kawaida. Kwa hivyo huu mtungo wa insha ni maelezo ambayo unaandika na unatumia lugha ya kawaida.
Naam.
Ndio utaweka, kuna sehemu utapachika pale methali, kuna sehemu utaweka vitendawili, uweke vihasho kadhaa, lakini utungo wote ni ule unaeleweka na mwanafunzi.
Naomba tuanze na insha methali.
Insha ya methali mwanzo, methali unaweza pewa methali na utapewa ile mada.
Naam.
Tunasema mada ni kama kichwa, ni kama unaposimama pale Bwana Okello na kutazama, nimeona kama amevaa vizuri vazi, basi Bwana Okello ni mzuri.
Naam.
Kwa hivyo mada ni ile taswira unayopewa na mwongozo sasa.
Ama mwongozo. Naam.
Kwa hivyo insha ya methali, kitu cha kwanza kabla mwanafunzi kuanza hata kuandika methali, ushajua maana, lazima uweze kugawa ile methali katika pande mbili. Kwa maana kila methali ina pande mbili. Kwa mfano nikisema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Kuna sehemu ya kulea mtoto na kuna sehemu ya namna mtoto atakavyokuwa, matokeo.
Yale matokeo. Naam.
Kwa hivyo baada ya kugawa zile sehemu mbili utaziangalia kwa kina uweze kuona kwamba kabla ya kuandika sasa methali, kitu cha kwanza lazima utoe maana. Na maana kuna ya ndani na ya nje.
Naam.
Kwa hivyo maana ya ndani na ya nje. Ile maana ya nje ni ile tunayoiona hii. Kwa mfano, nimetoa mfano wa mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Namna unavyolea mtoto kikawaida tu, mwishowe hatima yake ni vile vile.
Naam. Naam.
Ukimlea katika hali kwamba unamdekeza au unamdekeza, hatima yake atakuwa yule mtu ambaye hatakuwa na maadili, kwamba amedekezwa, hajafunzwa kwamba hizi vikombe hivi baada ya wageni kutumia mezani yafaa uviondoe upeleke jikoni ukaoshe.
Naam. Viondoe.
Unaona? Sasa wewe maid atakuja, yeye yuko kwenye TV anacheza michezo, maid atakuja tena achukue yule mjakazi achukue vikombe apeleke jikoni. Unaona? Hajafunzwa. Kwa hivyo kile ambacho hajafunzwa hawezi kitenda.
Naam.
Kwa hivyo maana ya juu, maana ya ndani.
Naam.
Naam, labda tutaziangalia kwa kina pia, naomba mwalimu.
Naam.
Naam.
Ndugu Stani.
Katika insha ya methali unapata kwamba kabla mwanafunzi hajaanza kuandika kisa cha chochote kuhusiana na methali ile, kuna vipengele ambavyo ni lazima aangazie katika fikra zake pindi anapopatiwa ile karatasi ile ya mtihani.
Naam.
Kwanza lazima afahamu kwamba hiyo methali ambayo amepatiwa kwanza ndio kama mada ya insha yenyewe alivyosema mwalimu.
Naam.
Kisha pili, tutarajii mwanafunzi baada ya kupewa Methali kama mada, aandikie mada tena insha yenyewe, na itakuwa haifai.
Naam.
Kisha baadaye atupatie utangulizi, sababu insha ya methali ina sehemu tatu. Kuna utangulizi na kisha kuna mtiririko au maelezo ambayo mwanafunzi anatupatia kisa kuhusiana na methali ambayo ameulizwa swali, kisha kuna hitimisho.
Naam.
Na katika utangulizi lazima mwanafunzi atupatie maana ya methali. Itakuwa ni vibaya ikiwa mwanafunzi atakurupuka tu na kuanza kuandika moja kwa moja, sababu wanafunzi wengi wamezoea anapopatiwa insha ya methali, yeye anaanza moja kwa moja.
Naam.
Hapo zamani za kale.
Naanza tu kujaza nafasi, kujaza karatasi.
Hapo zamani za kale palikuwepo, paliondokea, paliishi.
Naam. Naam.
Sasa enzi hizo alikuwepo wapi kwanza? Kwa hivyo lazima aanze na maana ya methali. Kwa mfano, asiyesikia la mkuu huvunjika guu, kwamba asiyesikia ya wakuu wake ama ushauri wa wakuu wake, bila shaka ataumbuka, atajuta baadaye.
Naam. Naam. Naam, ama ushauri. Naam. Atakuja kujuta. Naam.
Alafu sasa baada ya kutupatia maana ya methali, iwapo ana uwezo wa kutupatia methali mbadala, tutashukuru, sababu inaonyesha kwamba mwanafunzi huyu bila shaka amelielewa swali.
Naam. Naam. Naam.
Lakini sasa pale pa methali mbadala pia mwanafunzi akuwe makini, sababu wengi watapachika methali yoyote pale.
Naam. Yoyote tu ile.
Si anataka methali mbadala, pachika yoyote pale, kisha aanze kisa.
Naam. Naam.
Sasa pale pa kuanza kisa ndio kuna tatizo. Wanafunzi wengi wanapoanza kisa cha methali wengi hupenda kuanza na hapo zamani za kale palikuwepo ndio hapo sasa, na lugha ambazo lugha ambayo unajua anatutisha kwa misamiati mikubwa mikubwa, ashaku msimatusi walivyosema wahenga,
Naam. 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 Ndemi na Mathali. Naam. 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 Walio kwanza wanasema walivyolonga.
walivolonga walivolonga na kulonga, sijui wanasemaje.
Naam.
Unajua wanafunzi wana mbwembwe tu, mradi ni ubunifu, sio?
Naam. Naam.
Lakini sisi tunajaribu kuambia wanafunzi kwamba unapopatiwa insha lazima ya methali, lazima kwanza utupatie maana ya methali, kisha utupatie methali mbadala, kisha baada ya methali mbadala sasa utupatie kisa.
Naam.
Lakini mimi huwakataza wanafunzi wangu sasa, usianze insha ya methali na hapo zamani za kale, sababu haukuwepo.
Naam.
Kuwa mbunifu. Hapo zamani za kale, zamani za kongwe za mawe,
Naam. Enzi wanasema enzi za majuju huwa nasikia wakisema eti
paliishi hadithi za fisi na mbweha na paka na panya walivyokuwa marafiki, kuku na mwewe, hawakuwepo.
Naam.
Mwanafunzi awe mbunifu katika hisia zake na katika ulimwengu wake wa kuteka nyara fikra na hisia za msomaji wa insha yake, apate kujua kwamba mwanafunzi kwa kiwango fulani ni mbunifu.
Naam. Naam. Naam.
Nafikiria tutaendelea kuanzia hapo. Mwalimu, pengine kama unaweza kuongezea.
Naam.
Naam, katika ile sehemu kwamba nilikuwa nimetajia kwamba katika kutaja baada ya mada umeona ni methali, kisha maana umetoa ya ndani.
Naam.
Sasa ya nje ni ile ambayo imeficha, kuna maana imefichwa. Kwa mfano mchakacho ujao haulengwi jiwe.
Haulengo.
Sasa kule kuficha maana kwamba mchakacho, unaona, ujao haulengwi jiwe, si kwamba atazungumzia alikuwa anatembea kisha akasikia mchakacho, kisha akalenga, akataka kulenga jiwe, akakumbuka mchakacho ujao haulengwi jiwe, akaacha kulenga. La, buni kisa, unaona alivyosema mwalimu ustadh, buni kisa ambacho kitaoana na ile sehemu.
Naam.
Na kule kuoana si lazima kitaje. Unaona kuna wanafunzi wana uzoefu kwamba methali imetaja kitu fulani, mtoto mleavyo ndivyo. Kwa hivyo ni kulea tu mtoto.
Naam.
Tumezoea tu ni kulea tu mtoto na hivyo ndio atakuwa. Si hivyo. Methali ni ile inaleta yani imesukwa.
Kwamba utunge kisa ambacho kinaibua hisia.
Naam, kinaleta ile maana.
Naam. Naam.
Kwa hivyo katika ule utunzi, ule ubunifu wa mwanafunzi, baada ya kutaja umeshatoa nini maana ya juu ya ndani, mwalimu ameongezea kwamba ulete kisa kingine, yani ile methali ambayo ina maana sawa na ile.
Sasa walimu, kuhusu hii insha ya methali, tunaambiwa kwamba kila insha inafaa kuwa na mada. Je, mwanafunzi ataandika methali yenyewe pale juu ama anaweza kuandika mada tofauti ambayo inaoana ama inakwenda sambamba na ile methali? Je, mwanafunzi ataandika mada hiyo ambayo ni methali pale juu ama anaweza kuandika mada tofauti?
Naam, hapo italingana na swali. Kwa maana swali labda umepewa swali, andika insha yenye mada, mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Naam.
Ushapewa mada. Lakini ile kwamba andika insha kuhusu, unaona, kuhusu si mada umepewa, ni kuhusu kitu, unaona. Na tuseme ni methali. Sasa kuna uwezekano wa mwanafunzi kuandika methali inayoana na ile aiweke kama mada. Na hapo ndipo tunaangazia kwamba mada isizidi maneno 6. Sasa swali linakuja, kuna methali ambazo ni ndefu sana. Mwanafunzi ataiandika ama asiandike? Sasa hapo kwa maana tumezingatia kwamba methali lazima yawe maneno yasizidi 6. Kwa hivyo tafuta methali mbadala ambayo ni fupi.
Unaona? Kuna tu mfano hapa mwalimu, katika Kilele cha Insha inaandikwa na Mathias Momanyi na Yahya Mutuku.
Naam.
Kuna methali wameleta methali mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, mwanzo tu ukurasa wa 50 na 51.
Ukurasa upi? Naam.
Mwanzo tu katika kuanza, tutaka mwalimu mwanafunzi apate ile taswira kwamba methali hii ni ya kumwonya mzazi na kumkumbusha kuwa ni wajibu wake pindi ajifunguapo kumtunza mtoto wake na kumtuza kwa maadili yafaayo. Bila shaka malezi ya mtoto yeyote yule huchangia sana maisha yake ya usoni. Mzazi anastahili kuona kuwa wanawe au mwanawe anamheshimu mkubwa kwa mdogo bila kuwa mtovu wa nidhamu. Wazazi wengine huwadekeza watoto hao kwa mapenzi yaliyopita mipaka, nao huharibu. Jinsi unavyomlea mtoto hakika ndivyo atakavyokuwa.
Naam.
Unaona, huo ni mwanzo yule mwanafunzi ambaye au katika maandishi ya kitabu hiki unaona kwamba ameeleza maana ya methali ya juu, akakuja sasa akatoa maelezo ya ndani, unaona.
Naam. Naam.
Na baada ya methali lazima kuna ile hali kwamba kuna funzo ambalo limetokea pale.
Naam.
Na tumesema kwamba hiyo methali kwa maana ni sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ielezwe hivyo kwamba umemlea mtoto, sehemu ya pili ndivyo alivyokuwa. Na ajaribu mwanafunzi ajaribu hizo sehemu zitoshane. Ni wakati mwingi mwanafunzi ameandika kisa kisha mwisho ndipo ataeka ndivyo alivyokuwa sasa.
Naam.
Mwisho tu katika kipengele cha mwisho. Hapo utapata alama zote. Kwa maana yafaa iwe 50 kwa 50, ulimlea vipi ndivyo amekuwa. Sasa mwishowe pia ionekane hiyo sehemu.
Naam. Naam.
Naam, na lazima sasa hiyo ndio sehemu ya funzo pale mwisho. Funzo limekuwa ni lipi? Kila methali ina funzo.
Naam. Mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni Mawimbi ya Lugha na hii unaitazama ni KUTV tukiwa na mwalimu Stad Lunani wa Kasarani Junior na bwana Peter Nyongesa. Na kidogo bwana Nyongesa, jina la shule limetoka, utanikumbusha tukirudi. Endelea kutazama KUTV Mawimbi ya Lugha sasa na kuacha na kitengo cha mshairi.
Naam, daraja 1120 ma Chuo Kikuu cha Mtakatifu Paulo, tumekuja na vinyonga. Mtunzi we wa Sheri Victor Simujiseti. Jameni, majonzi hayo yayo ni ya binadamu, yatokayo kwa nyoyo sizokuwa na fahamu. Katiba tuitakayo sasa mmegeuka sumu. Nyongo mnayo vinyonga, mukitaka mjinyonge. Mkataba wa katiba hujapigwa msasa, sikio zenyu mmeziba kwa walumbi wa siasa. Ugonjwa usio na tiba ni vinyonga wa siasa. Nyongo mnayo vinyonga, mukitaka mjinyonge. Vinyonga hawa wa siasa mmetuchochea jukwani, wakati wetu ni sasa kuwachomoa bungeni. Wamesababisha visa kupigana manyumbani. Nyongo mnayo vinyonga, mukitaka mjinyonge. Sakata na misakato ni siku za uchaguzi, kulisokota kimsokoto na hawa watu viongozi, maisha kuwa kokoto na kubebwa kama chizi. Nyongo mnayo vinyonga, mukitaka mjinyonge. Mikutano tofahamu ni sala za krusedi, tumebaki jilaumu na viongozi maasidi, kidhulumu binadamu, wapi wenu waedi? Nyongo mnayo vinyonga, mukitaka mjinyonge. Miswada wapitisha, jinufaisha wenyewe, mawaziri wapitisha, jinufaisha wenyewe, wengine waangusha, sababisha sielewe. Nyongo mnayo vinyonga, mukitaka mjinyonge. Wamepora Kenya yetu, Kenya imebaki kavu, nonea ushuru wetu, wazalendo wenye wivu wamekuwa mbwa mwitu kuziuma zetu mbavu. Nyongo mnayo vinyonga, mukitaka mjinyonge. Kipruto na Kimani, Onyango hata Wanyama, Mwanaisha na Mweni, Sanaipei na Mweni, tuwavalie miwani, wafisadi kuwazima. Nyongo mnayo vinyonga, mukitaka mjinyonge. Wananchi tuepukane na viongozi wa filisi, Vijana tuepukane na viongozi mafisi, jamani tushikane, tuepuke wa binafsi. Nyongo mnayovinyonga mukitaka.